We bring you greetings from the city of Tucson, Arizona,
Tunaleta salamu kutoka eneo la Tucson, Arizona,
where my dear wife and our little church there brings their greetings to you.
ambapo mke wangu na kanisa dogo pale wanaleta salamu zao kwenu.
I'm so happy to be in Tanzania.
Ninafurahi sana kuwepo Tanzania, na hii ni mara yangu ya kwanza, na kwa neema ya Mungu haitakuwa mara yangu ya mwisho.
This is my first time, and by God's grace, it won't be my last time. Amen.
Amen.
The people here have captured my heart.
Watu wa hapa wameshauteka moyo wangu
And I feel like I'm home.
na najisikia niko nyumbani kabisa.
Home, sweet home.
Nyumbani kutamu, nyumbani kuzuri.
Amen.
Amen.
So we invite you to turn into the scriptures.
Tunawaalikeni tufungue katika maandiko.
I'm so thankful for Pastor Joshua
Ninamshukuru sana Mchungaji Joshua,
and Brother Exud
lakini pia Mchungaji Exaudi
and my other brother is in Lawrence,
na yule ndugu yangu mwingine
and the great effort
kwa juhudi kubwa sana kuwakusanya watu wote hawa pamoja.
to bring all the people together. It's a lot of work.
Hii ni kazi kubwa mno, ni maombi makubwa sana, na si rahisi kama unavyofikiri.
It's a lot of prayers. It's not easy. And it can't be done without you.
Haiwezi kukamilika bila ya wewe.
So we appreciate all of your sacrifice
Kwa hiyo tunashukuru mno mlivyojitoa sana
to make these meetings possible.
ili kufanya mikutano hii ifanikiwe.
Amen.
Amen.
So in the scripture, we'll turn into the Old Testament
Tutasoma andiko, tutafungua Agano la Kale
in Exodus chapter 13,
Kutoka 13
verses number 1 and 2.
kifungu cha kwanza na cha pili.
The Bible says, and the Lord spake unto Moses, saying, Sanctify unto me all the firstborn, whatsoever openeth the womb among the children of Israel, both of man and of beast, it is mine.
Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama, ni wangu huyo.
Numbers chapter 3,
Hesabu 3
verses number 5.
kifungu cha 5.
And the Lord spake unto Moses, saying,
Na Bwana akamwambia Musa,
Speak unto the children of Israel.
nena na wana wa Israeli.
Pardon me, let's verses 5 through Numbers chapter 5, verses 3. Pardon me, just one moment.
Samahani dakika moja tu.
Numbers chapter 3, I'm sorry.
Samahani, ni Hesabu sura ya 3.
Verses number 5. That's it, yeah. Numbers chapter 3, verse 5.
Hesabu 3:5.
And the Lord spake unto Moses, saying,
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Bring the tribe of Israel near and present them before Aaron the priest, that they may minister unto him.
ilete karibu kabila ya Lawi ukawaweke mbele ya Haruni kuhani ili wapate kumtumikia.
And they shall keep his charge and the charge of the whole congregation before the tabernacle of the congregation to do the service of the tabernacle.
Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili wakamtumikie Mungu, wakatumike utumishi wa maskani.
Verse number 11.
Kifungu cha 11.
And the Lord spake unto Moses, saying,
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
And behold, I have taken the Levites from among the children of Israel instead of all the firstborn that openeth the matrix among the children of Israel. Therefore, the Levites shall be mine.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mimi tazama, nimetwaa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu.
Amen. We'll take one more scripture in Hebrews chapter 12
Tutachukua andiko lingine zaidi kutoka kwa Waebrania 12:23.
and verse number 23. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
To the general assembly and the church of the firstborn, which are written in heaven, and to God, the judge of all, and to the spirits of just men made perfect.
Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
And to Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of the sprinkling that speaketh better things than that of Abel.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyuziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Amen. May God add a blessing to the reading of his word.
Amen. Mungu naongeze baraka kwa usomaji wa neno lake.
Amen. You may be seated.
Amina. Mnaweza kuketi.
The title of the message this morning
Na ujumbe asubuhi ya leo
is The Making of the Firstborn.
ni kuzaliwa kwa kuumbwa kwa mzaliwa wa kwanza.
The making of a firstborn.
Kuumbwa kwa mzaliwa wa kwanza.
Now, just to go back just a little bit,
Sasa labda tukurejea kidogo ili kuweka msingi,
to lay a foundation and what we have been bringing to you these meetings,
na tangu tumeleta kwenu kwenye hii mikutano
that this age is the greatest of all the ages.
kwamba hichi kizazi ni kizazi kikuu kuliko vizazi vingine vyote.
And Brother Branham told us, if God would have asked him before the foundation of the world,
Ndugu Branham ametufundisha kama Mungu angemuuliza yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu,
what age would you want to come to the earth and preach?
kizazi kipi ungetamani uje duniani na kuhubiri?
And he said, I would have chose this age.
Akasema ningechagua hiki kizazi.
Now, here's a vindicated prophet
Sasa hiki ni kitu kilikuja kwa nabii
highlighting the blessings and the beauty of this age.
akielezea uzuri na baraka zilizopo kwenye wakati wetu.
There is no age like this age.
Hakuna wakati au kizazi kizuri kama hiki.
This is what Brother Branham called the golden age.
Hiki ndicho kizazi ndugu Branham anaita kizazi cha dhahabu.
It's the highlight of all the ages.
Ni kizazi kilicho bora kuliko vyote.
All of the prophets that gone on before,
Manabii wote waliokuja kabla, Ibrahimu alikuwa anatazamia, Ayubu alikuwa anaitazamia,
Abraham was looking for it. Job was looking for it. All of the prophets and the apostles were looking for it.
manabii na mitume wote walitamani,
And we're in it now.
na sisi ndo tupo sasa.
And Brother Branham tells us in the message, Satan's Eden,
Ndugu Branham anatuambia katika ujumbe wa ile Edeni ya Shetani, kifungu cha 64,
paragraph number 64. He says, there is the God of this world that I preached to you about last Sunday.
anasema huyu ndiye Mungu wa ulimwengu huu ambao niliwahubiria Jumapili iliyopita.
Here he is today in deceit
Hapa yupo katika jiji
and a treacherous hour,
na wakati ambao ni wa hatari,
that tremendous time that we're living.
lakini ni wakati mzuri kuliko zote ambao tunaishi.
It's the most glorious time of all the ages
Wakati uliotukuka kuliko wote upo katikati yetu,
because we are facing the great millennium again.
kwa sababu milenia mkubwa tunaitazamia iliyo mbele yetu.
We're facing Eden again.
Tunataka kurudi Edeni tena, lakini wakati huu huu
But right at this age, all the deceit and every tactic that he has ever used
ambapo mbinu zote na uongo wowote ambao yeye amewahi kuutumia
and has been able to deceive with,
na hata ameweza kujaribu kudanganya kwa kutumia huo,
he's gathered it all together
mbinu zake zote zimekusanywa kwa pamoja,
and reinforced himself.
alafu zimeleta nguvu nyingine kwake,
And he has come down like God
na anashuka kama Mungu,
and has put himself in the place of God.
na hata amejiweka mahali Pa Mungu kabisa,
Religious and can quote the scripture,
na ananukuu maandiko, ni wa kidini.
can tell you the scripture, just as Satan did to Eve in the Garden of Eden,
Naweza kukuambia maandiko kama shetani alipofanya kwa Hawa katika bustani ya Edeni,
but leave out one spot of it.
aliacha kasehemu kadogo kaneno.
That's all he has to do is to make a gap
Atahakikisha unaacha kanafasi kadogo
where the poison doctrine of the devil can pour through.
ambapo sumu ya mafundisho ya shetani inaweza kupenyeza.
Like the thinking man's filter that we was talking about.
Kama chujio la mtu mwenye busara, nabii alikuwa anazungumza.
So Brother Branham tells us that Satan has gathered up all of his tactics,
Ndugu Branham anasema ni shetani amekusanya mbinu zake zote na ujanja wake wote na namna mbinu zote alizotumia nyakati tofauti, siri zake alizonazo za mapambano,
all of his tricks, all of his schemes, the secrets that he has on how to make a believer fall.
namna ya kumwangusha mwaminio.
He's gathered it all together.
Amekusanya mbinu zake zote hizo, naye ana kipawa, ana hekima ya kutosha, yeye ni mzuri, alikuwepo mbinguni zamani,
He's gifted. He has wisdom. He's beautiful. He was in heaven. He saw God operate.
alimuona Mungu anavyofanya kazi,
He knows who the angels are.
anajua malaika ni kina nani,
And he's gathered all of his wisdom,
akakusanya huo uzoefu wote, akakusanya nguvu zake zote,
all of his strength, and he's brought it down to this age.
anazimimina zote kwenye kizazi hiki.
And some of us do not realize how powerful the devil is.
Na baadhi yetu hatutambui kabisa shetani ana nguvu za kutosha.
We'll miss church.
Hatuji ibadani, hatuji kwenye mikutano ya maombi, hatusikizi kanda, na tunaishi
We'll miss the prayer meeting. We don't listen to the tapes. And we're living in the worst age of all the ages.
kwenye kizazi cha hatari kuliko vyote.
He's reinforced himself.
Na yeye shetani anajipanga vizuri,
He studied you, my brother. He studied you, my sister.
anakusoma, anakusoma ndugu, anakusoma dada, anajua udhaifu wako ataudaka wapi, anakukagua, anakufuatilia usiku mchana wote, usiku wote, anajifunza wewe ukoje, anajua madhaifu yako,
He knows your weaknesses. He watches you in the morning, all day, all night. He studies you. He knows your weaknesses. And he has come down like God
alafu anashuka na mauongo kama hayo,
and reinforced himself.
alafu anajivika nguvu.
But Brother Branham said, it's the greatest of all the ages.
Branham anasema ni kizazi kikuu kuliko vizazi vingine vyote.
Now I'll invite you, when you have time, to go and get the message, The Invisible Union of the Bride,
Sasa nitawaalikeni ukiwa na muda, kasome Muungano Usioonekana wa Bibi Harusi.
and take the prophecy of Romans chapter 7,
Nilichukua hapa nabii kutoka Warumi sura ya 7
as we spoke on the other day.
tulipozungumza siku nyingine,
Also, Acts chapter 5 is a prophetic scripture.
Matendo 5. Hayo ni maandiko ya kinabii
As Brother Branham tells us on the last tape in the message
kama katika ndugu Branham alivyotuambia kwenye kanda ya mwisho kwenye ujumbe,
about Ananias and Sapphira, that day coming again.
siku ya Anania na Safira yaja tena.
And then in this message, Invisible Union,
Na katika ujumbe wa muungano usioonekana
he also brings the prophecy of Luke chapter 23
ameleta tena unabii wa Luka 23
of how the modern church will be.
na jinsi kanisa mama litakuwaje.
So he continues, and he says in the Invisible Union, paragraph number 32, he says, I'm thankful to God to be living in this time of the closing scenes of this world's history.
Kwa hiyo akaendelea katika muungano usioonekana kifungu cha 32, namshukuru Mungu kwamba ninaishi katika wakati ambao ni wa kufunga nyakati zote za historia.
I don't know if I would have had a say-so before the foundation of the world,
Mimi sijui kama ningesema hivyo kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu,
and if God would have laid out the whole program to me,
na kama Mungu angenipa mpango wake wote
and he said to me, I want you to preach.
na akaniambia nataka uhubiri,
And now what age do you desire to go to the earth to preach?
ungetamani ukae kizazi kipi uhubiri?
I would have chose this age,
Ningechagua kizazi hiki hiki, kwa sababu nafikiri,
for I think that it is the golden age.
kwa sababu ndio kizazi cha dhahabu.
Now the prophet called it a golden age.
Nabii alikiita kizazi cha dhahabu.
And he goes on, he says, I certainly would have loved to be here during his visit to the earth.
Anaendelea anasema, ningependa hakika niishi katika hichi kizazi katika kuja kwake duniani.
But still, I think this right now
Lakini hata hivyo nafikiria hivi sasa
is a greater time
ndio wakati mkuu kuliko,
because it's a time that he's coming.
kwa sababu ni wakati ambao kuja kwake
He's coming to take the people that he redeemed.
anakuja kwa watu waliokuwa ameshawakomboa
He's nearing the resurrection
na anakaribia ule ufufuo,
when all of the redeemed will come forth.
waliokombolewa wote watakapofufuka.
What a glorious opportunity.
Itakuwa ni fursa kubwa kiasi gani
We have to speak to a dying people.
kwamba tunapaswa kuzungumza na watu waliokufa.
A great time.
Wakati mkuu sana
We are enthused about it.
ni wakati ambao tumetambulishwa kwake, nasi tunajua
And we know history is closing out.
historia inamalizia mambo yake.
This world's history will soon be over.
Hili neno historia halitatumika tena muda sio mrefu.
Then we're going to step into a new day.
Tutaingia katika siku mpya.
Now, Brother Branham tells us it's a glorious opportunity.
Ndugu Branham anasema ni fursa iliyotukuka sana.
Some of us, we think we've missed something
Baadhi yetu tunafikiri tumepungukiwa na kitu fulani
because we didn't see the miracles of Jesus
kwa sababu hatukuona miujiza ya Yesu kimwili au ya Musa, ya Yoshua, lakini hii
or Joshua or Moses. But this is a glorious opportunity.
ni fursa iliyotukuka sana.
I wish you could shake yourself for a minute and realize the beautiful opportunity
Inapaswa ujitikise kwa ajili ya hiyo, ukitambua kwamba fursa nzuri kuliko zote ambayo Mungu ametupa
that God has given us to stand for his word
kusimama kwenye neno lake,
in Satan's Eden.
kama kule ilivyokuwa Edeni, katika hii Edeni ya Shetani.
Amen.
Amen.
We should be enthused. We should be enthused.
Lazima tuwe tumehimizwa, lazima tuwe watu wenye furaha.
We should be happy. The world is crazy.
Ulimwengu umevurugwa, wameshapoteza akili zao, ni wagonjwa, wameshakufa, ni waovu.
They lost their mind. They're sick. They're dead. They're evil. But for us, oh, what a glorious time.
Lakini sisi, oh, wakati uliotukuka sana, ni wakati mzuri mno.
Oh, what an opportunity. What an hour to praise the Lord in.
Wakati mzuri kiasi gani kumsifu Bwana!
What an hour to preach the gospel in.
Wakati mzuri kiasi gani kuihubiri ile Injili.
Amen.
Amen.
A golden age.
Katika kizazi cha dhahabu.
So now, the prophet in 1965, as I brought out three prophecies,
Sasa hivyo nabii mwaka 65 alileta unabii tatu
prophetic in scriptures,
ambayo ni unabii unaotokana na maandiko.
that Brother Branham brings out to us.
Ndugu Branham alituambia,
And they're found in 1965
na inaonekana mwaka wa 65
all the way through to the last message, Communion.
ukienda kwenye ujumbe wa mwisho uliohubiri wa ushirika.
Now, in Tucson, Arizona,
Sasa huku Tucson, Arizona,
he preaches a message called, What House Will You Build Me?
akahubiri ujumbe, ni nyumba gani mtakayonijengea?
And in that message, he begins to identify
Na katika huo ujumbe akaanza kutambulisha
the spirit in that city.
roho iliyopo kwenye lile jiji.
And he explains to us that Moses was sent to the desert to get the revelation of the Old Testament.
Naye akatueleza Musa aliwekwa jangwani ili apate ufunuo wa Agano la Kale, na Mtume Paulo aliwekwa naye jangwani ili apate ufunuo wa Agano Jipya.
And the Apostle Paul was sent into the desert to get the revelation of the New Testament. He actually got what Paul wrote
Akaona kile ambacho Musa aliandika katika sheria za Kiebrania, alafu akazishusha chini, akaleta ufunuo mkuu sana wa Agano Jipya.
on the Hebrew laws, and he broke them down and brought a mighty revelation of the new covenant. Moses, Old Testament.
Musa wa Agano la Kale, Paulo wa Agano Jipya.
Paul, New Testament. But what about in the last days?
Lakini vipi katika siku za mwisho?
Brother Branham moved to Tucson, Arizona.
Ndugu Branham naye alienda Tucson, Arizona.
Why Tucson?
Kwa nini ilichaguliwa Tucson?
If you draw a map of the United States,
Ukichora ramani ya Marekani,
he's from a little place called Kentucky, Indiana.
kuna mahali padogo panaitwa Kentucky, Indiana,
And then you drive all the way west.
alafu unaenda mpaka magharibi.
We have a southern desert.
Kuna Kuna hilo jangwa la saba
It's in the state of Arizona.
lipo katika jiji la Arizona.
Parts of it are in Texas and parts of it in California.
Sehemu kidogo ipo Texas, sehemu kidogo ipo Arizona.
But most all of Arizona is the desert.
Lakini Arizona yote karibia ni jangwa.
Why the desert?
Kwa nini ni jangwa?
Because he had to go to the desert.
Kwa sababu ilipaswa nabii aende jangwani, kama Musa alivyoenda jangwani, kama Paulo alivyoenda jangwani, ili apate ufunuo
Like Moses, like Paul, to get the revelation of the seven seals that were wrapped around the Old and New Testament.
wa mihuri saba ambayo ilikuwa imefungwa kwenye Agano Jipya na la Kale.
So he takes the Old and New Testament,
Wakaleta agano lote jipya
was sealed with seven seals.
limetiwa muhuri na mihuri saba, na ilimpaswa awe ni nabii
And it took a prophet not to add a new word,
ambaye ataenda kwenye ulimwengu mwingine,
but to open up the original word
lakini afungue neno ambalo halijaandikwa
in the revelation of the seven seals.
katika ufunuo unaotolewa wa mihuri saba.
And so when he comes into our city,
Kwa hiyo ikaja kwenye jiji.
pray for me, pray for me, pray for me.
Mniombee, mniombee, mniombee.
When he comes to our city,
Inapokuja kwenye jiji letu,
you know how to pray for me.
unajua namna ya kuniombea.
Just say amen to the word.
Wewe sema tu amen kwa kila neno.
When you say amen to the word, it's saying sick 'em to the devil.
Ukisema amen kwa neno ni kusema shetani rudi nyuma.
How do you say that? Say that again.
Shetani rudi nyuma.
Yeah. The devil don't want you to enter into this message.
Shetani hataki uingie uzame kwenye ujumbe.
Amen.
Amen.
But he comes to Tucson.
Lakini alikuja Tucson, na hiki ndicho alichosema
And this is what he said in paragraph number 7.
katika kifungu cha 7.
He says, this is one of the greatest moments of my visit to Tucson.
Anasema hii ni moja ya kutembelea kwangu Tucson kukuu sana.
I come here because that I was led to come here.
Nimekuja hapa kwa sababu niliongozwa nije hapa.
I come here because the Holy Spirit, through a vision, sent me here.
Nimekuja hapa kwa sababu Roho Mtakatifu kupitia ono alinituma nije hapa.
I know that might seem strange maybe.
Na najua inawezekana likawa ni geni,
But as far as I know, anything I know of God,
lakini kama ninavyojua chochote ambacho ni cha Mungu,
I was sent by a vision to Tucson.
nilitumwa kuja Tucson kwa ono.
I wonder how I ever was sent to this desert place.
Hata nimeshangaa jinsi ambavyo nililetwa katika hii sehemu ya jangwa
Here where, spiritually speaking,
hapa, ambapo ukizungumza kiroho juu ya jiji,
over the city, I don't know of any place that's any more spiritual dead
sipafahamu mahali pengine ambapo pamekufa sana kiroho kuliko jiji la Tucson.
than the city of Tucson. There's war between the churches.
Kuna mavita kati ya makanisa,
There's fusses between the congregations.
makusanyiko hayaelewani, hakuna umoja,
There is no unity. Everyone grabbing and holding
kila mtu anavuta na kushikilia na kuminyana, anajaribu ampate huyu, wakileta hata kusema uongo, kwa sababu hilo ni jangwa.
and squeezing and trying to get this one, proselyting. It is a desert, spiritually speaking also.
Nikizungumza kiroho pia.
So why would God send him here?
Kwa nini Mungu amtume kwenye jangwa?
It's a spiritual desert.
Hilo ni jangwa la kiroho, lakini aliongozwa ende kule.
Well, he was led there. Now remember, when Brother Branham comes to Tucson, there were no message churches there.
Lakini sasa kumbukeni, Branham alipokuja Tucson hakukuwa na makanisa ya ujumbe pale.
We have 15 churches there now.
Sasa kuna makanisa 50 ya ujumbe.
When he first comes to Tucson, this was the condition.
Alipokuja Tucson mara ya kwanza, hii ilikuwa ndio hali ya Tucson.
This is what the prophet said.
Hiki ndicho nabii alisema.
So these are spirits.
Kwa hiyo hizi ni roho.
And you say, Brother Israel, that's only in Tucson.
Unasema ndugu Israel, hizo ziko Tucson.
Those spirits aren't in Africa.
Hizi roho zipo Afrika.
Oh, no, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
Those spirits are here too.
Hizo roho zipo hapa pia.
They're in Carolina.
Zipo hapa Carolina, ziko Georgia, Marekani, Ulaya, popote pale.
They're in Georgia, Europe, Asia, wherever.
Because these are spirits that get on people.
kwa sababu hizi ni roho, hazihitaji kuwa zinawavaa watu, nazo zinawatambua.
And he's identifying it. And he had a purpose.
Naye alikuwa na kusudi maalum,
And that was to open up the seven seals.
lakini ilikuwa ni kufunua mihuri yote saba.
He says, I find in the book, the New Testament,
Akisema nimeona kwenye kitabu cha Agano Jipya
where Paul, which is the author,
ambapo Paulo ndiye aliyekiandika,
not the author, but the writer of the New Testament,
sio anayekimiliki, lakini aliyekiandika.
he was drove out from among his people
Naye alikuwa ameondoshwa kutoka kwa watu
by the Spirit into Arabia,
kwa roho, akampeleka bara la Arabia
3.5 years to find the inspiration.
miaka 3.5 ili aweze kupata uvuvio.
He goes on to say, Paul received inspiration
Anaendelea kusema Paulo alipokea uvuvio wa kuandika Agano Jipya,
to write the New Testament, taking all the Old Testament as shadows
kuchukua Agano la Kale na vivuli vyote
and setting it in order.
na kuviweka kwenye utaratibu mzuri, na Mungu akaheshimu jambo hilo,
And God honored it and made it the New Testament.
ndipo Agano Jipya likafanyika.
Remember, in prison, they were just letters, but they were inspired letters.
Kumbukeni kule jela zilikuwa ni nyaraka, lakini zilikuwa ni nyaraka zilizovuviwa.
And when Brother Branham preached, he's just preaching in churches,
Na ndugu Branham anapohubiri, anahubiri kwenye makanisa mbalimbali,
but they were inspired sermons
lakini zilikuwa ni ibada zilizovuviwa hata zikanakiliwa ili kwamba ziweze kutumika hapo mbele baadaye.
that were recorded so that they can be used later on. It looks like one thing very simple,
Inaonekana kama ni kitu tu cha kawaida kirahisi,
but it's actually very deep.
lakini ni cha kilindi sana.
Paul's prison.
Oh, alikuwa jela.
Paul writing letters in prison.
Paulo akiwa jela aliandika nyaraka.
Brother Branham says God made it the New Testament.
Ndugu Branham anasema ndipo zikatokea Agano Jipya.
Glory.
Utukufu.
And now the Old Testament,
Na sasa Agano la Kale,
the writer had to be drove from his people
huyu mwandishi pia atengwe na watu wake ili apate uvuvio maalum.
to get the inspiration. And in the New Testament, the writer was drove by the author into the desert
Na katika Agano Jipya mwandishi alivutwa na mmiliki wa maandishi kwenda jangwani ili apate uvuvio,
to get the inspiration. And the books are sealed
na vitabu vilikuwa vimetiwa muhuri na mihuri saba.
with 7 seals. It would also require the same,
Ilihitaji tena vile vile, ninaamini siku hizi
I believe these days, to open those 7 seals.
kuifunua hiyo mihuri saba.
Amen.
Amen.
How many can say praise the Lord?
Unaweza kusema Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ndiyo,
He opened up the 7 seals
yeye aliifunua mihuri yote saba kwa sababu Agano la Kale na Agano Jipya yalikuwa yametiwa na mihuri ya mihuri saba.
because the Old Testament and the New Testament was sealed with it. Now, if you take your time
Kama utachukua muda wako wa kutosha
and really internalize
na hata ukaweza kuchukua yote haya kwa ndani kabisa,
the message when you listen to it,
unaposikiliza ujumbe vizuri,
you'll get more out of it.
utapata ujumbe mwingi ndani yako.
Not just listen to a tape,
Na sio tu kuisikiliza kanda, lakini angalia namna ya kuitafakari unaposikiza,
but meditate as you're listening to internalize it.
katika uweze kuingiza ndani taratibu taratibu.
Slow it down. Take your time.
Chukua muda wa kutosha, angalia kwa kilindi,
Feed on it. Let it be downloaded into your spirit.
tafakari tafakari mpaka ingie kwenye roho yako.
And he lays out these messages.
Ndipo akahubiri hizi jumbe.
What house will you build me?
Ni nyumba gani ambayo mtamjengea Bwana?
The invisible union of the bride of Christ.
Muungano usioonekana wa bwana harusi wa Kristo.
Works is faith expressed.
Matendo ni imani iliyodhihirishwa, kujaribu kumtendea Mungu kazi nje ya mapenzi yake.
Trying to do God a service without it being his will. I have heard, but now I see.
Nilisikia lakini sasa nimeona.
God's only provided place of worship
Mahali pekee ambapo Mungu ametupa pa kuabudia,
on the wings of a snow white dove.
juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji, kunyakuliwa, mambo yatakavyokuwa,
The rapture, things that are to be, modern events made clear by prophecy.
matukio ya sasa yakidhihirishwa na unabii,
And he finalizes it all with communion.
na akazijumlisha jumbe zote hizi kwenye ujumbe wa ushirika.
1965, These are just a series of messages
Mwaka 65 Hizi ni mfululizo wa hizi jumbe
at the closing of his life here.
katika kufunga kwa huduma yake hapa mwishoni.
These messages contain the revelation
Hizi jumbe zina ufunuo,
that contains the opening of this prophecy
zina ufunuo wa kufunguliwa huu nabii.
in Romans chapter 7.
Warumi 7.
So let's take that just a little bit.
Hebu tusome hapo sasa kidogo.
Here's what Brother Branham says about Romans chapter 7
Branham anasema nini kuhusu Warumi 7?
and paragraph number 22
22.
of the message,
Kifungu cha 22, muungano usioonekana.
The Invisible Union. This is going to make your Bible jump out. This is going to make your scripture jump out.
Hiyo itafanya maandiko yako yaruke.
Watch out.
Uwe makini.
You might get happy.
Unaweza kuwa na furaha,
You might say amen.
unaweza ukasema amina, inaweza kukufanyia kitu fulani.
It might do something to you. You know, every time you open up your Bible,
Unajua muda wote unapoifungua Biblia yako
an explosion is waiting to happen.
na uwe una katika matarajio neno kutendeka.
How many believe that?
Wangapi wanaamini hiyo?
Now, when I read this quotation to you,
Sasa nitawasomea hii nukuu kwenu.
if you have never heard it before, then you can never read that scripture the same again.
Kama hujawahi kuisikia kabla, basi hutasoma hilo andiko kama ulivyokuwa unalisoma zamani.
Hear what Brother Branham says.
Hapa sikiza ndugu Branham anachosema.
Paragraph 22.
Kifungu cha 22.
Now we're looking forward to the coming of the Lord in our generation.
Sasa tunatazamia kuja kwa Bwana katika kizazi chetu.
I'm not looking for a revival in our generation.
Mimi sitazamii uamsho mwingine,
I'm looking for the coming of the Lord in our generation.
natazamia kuja kwa Bwana katika kizazi chetu.
Now in Romans 7, trusting that you have your Bibles open
Sasa katika Warumi 7, natumaini mmeshafungua hapo, kila mmoja sasa, kila mahali katika nchi nzima,
everywhere now, across the country, we want to read closely.
nataka tusome kwa makini.
Now, this message out of here,
Sasa huu ujumbe unaotoka hapa
it seems like it's on marriage and divorce,
unaonekana ni ujumbe wa ndoa na talaka,
but it really isn't.
lakini si ujumbe wa ndoa na talaka.
To me, it's a prophecy for the church in the last day.
Kwangu ni unabii wa kanisa katika siku za mwisho.
So now, what your homework would be, as the Brother Hughes would say, what your homework is,
Kwa hiyo hivyo sasa, ndugu Hughes anasema kazi yake nyumbani itakuwa ni nini?
is go take Romans chapter 7, verses 1 through 6,
Nenda kasome Warumi 7 kifungu cha kwanza mpaka cha 6, na ukisome,
and read it. Read it until it makes you cry.
soma mpaka hicho kifungu kikufanye ulie.
Read it until you feel it in your bones.
Yaani ukisome mpaka ujisikie kimeingia mpaka kwenye mifupa.
Read it until you catch the anointing behind it.
Soma mpaka upate upako.
Read it.
Soma ukizamishe ndani,
Internalize it. And then hear what the prophet said about it.
alafu msikize nabii amesemaje juu ya hicho kifungu.
And that's the correct interpretation of it.
Na hiyo ndio fasiri sahihi ya hicho kifungu.
Amen.
Amen.
So he shows us that through these messages.
Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kupitia hizi jumbe anatuambia katika ule ujumbe
He tells us in that message about the spiritual fornication
juu ya uasherati wa kiroho au uzinzi wa kiroho
or the adultery that we are not to be a part of.
kwamba hatupaswi kuwa nao.
He shares with us prophecy of Luke 23:27.
Ametushirikisha hivyo unabii wa Luka 22:27, na anasema,
And he says, he's quoting Jesus, the day will come that they'll say, blessed are the barren and the wombs that never bear and the paps which never gave suck.
anamwita Yesu, siku itakuja watasema heri wasiozaa na heri ambao hawakutunga mimba.
He said it's speaking of the day that women wouldn't want to have children anymore.
Inasema, anazungumzia siku ambayo wanawake hawatataka kuwa na watoto.
And then he types that to the modern church, a true picture of the modern church today.
Anafananisha tafsira hiyo na kanisa la kisasa.
They don't want children to being born like Acts 2:38.
Hawataki kuzaa watoto kama zamani.
Why?
Kwa nini?
Because children require a lot of time.
Sababu watoto wanahitaji muda mwingi wa kuwatunza.
You got to change their diapers.
Lazima ubadilishe pampers, lazima utoe makamasi yao, lazima uwasaidie kutembea.
You got to wipe their nose. You got to help them along. You can't go see the world if you got a little baby.
Huwezi, huna muda wa kuzurura kama una mtoto mdogo.
Your life stops when you have a child.
Kuenjoy maisha kuna koma unapopata mtoto.
And the true church is still giving birth.
Na kanisa la kweli Halitaki kulizaa.
to word-born children.
Kwa kanisa la kweli linatakiwa lizae mtoto neno.
And it requires a lot of energy, a lot of prayer, a lot of discipline, a lot of faithfulness.
Sasa ili umzae mtoto neno itakugharimu sana, maombi ya kutosha, adabu ya kutosha, uaminifu wa kutosha.
You can't do this on the side.
Huwezi kufanya vitu pembeni, huwezi kufanya vitu kwa siri.
You can't do this in the background. This must require your 100% attention.
Inataka uwe ni mtoto uliyekamilika kwenye kitu kimoja.
The church of the living God, it requires all of our heart,
Kanisa la Mungu aliye hai ndio inahitaji moyo wake wote, muda wake wote, maombi yake yote,
all of our time, all of our prayer, all of our dreams, all of our dreams, all of our hopes, everything we have, everything we do is focused around this word.
ndoto zetu zote, matumaini yetu yote, kila chochote tulicho nacho, chochote tunachofanya, vipo vyo vimezungukwa na hili neno.
It's a child being born.
Ni kuzaa kwa mtoto neno.
And the modern church, they're just concerned with members.
Na kanisa la kisasa wao wako wanashughulika na washirika,
They're concerned with music programs.
wanapenda mipangilio ya kupiga miziki,
Programs for this, programs for that.
wanatoka mpangilio huu wanaenda huu, wanatoka huu,
They want to make sure everybody's happy.
wanataka kuhakikisha kila mtu ana furaha kanisani.
If you're not happy, let us do something.
Kama una furaha,
Let's start a basketball team.
hebu tuanzishe katimu ka mpira watu wawe na furaha.
Let's do what the denominations are doing.
Hebu tufanye madhehebu yanachofanya ili watu wachangamke.
Let's try to make everybody happy.
Yanajaribu kumfanya kila mtu afurahi, lakini hilo sio kanisa la kweli la Mungu aliye hai.
But that's not the true church of the living God. The true church is trying to bring their faith
Kanisa la kweli linajaribu kuleta imani,
with a rapturing faith for a body change and then a rapture.
imani ya kunyakuliwa kwa ajili ya kubadilishwa miili na kuondoka na unyakuo.
Some glad morning
Asubuhi moja ya baraka,
between 6 and 9,
kati ya saa 12 na saa 3, kati ya saa 12 na saa 3
between 6 and 9 in the morning, there is going to be a rapture.
kutakuwa na kunyakuliwa.
Oh God, I want to be in that rapture.
Oh Mungu, nataka niwepo hapa hii asubuhi, nataka niwepo hapa asubuhi.
I want to be in that number. Amen.
Amen.
And you gave me the word
Nipe neno
to prepare my heart
ili niweze kuandaa moyo wangu, niwe niko tayari kabisa kwa ajili ya kanisa la kweli,
for this rapture. So the true church, the blood-bought born church,
kanisa ambalo limezawa kwa damu,
is giving birth to children.
linazaa watoto,
And those children are word-born children.
na hao watoto ni watoto neno.
You'll notice, amen, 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 amen.
Anaangalia. Amen, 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 amen.
You'll notice in Romans 7,
Ukiona katika Warumi 7
the subject there is adultery.
pale somo linaonekana ni uzinzi,
It's the highlight, it's adultery between married folks
ni uasherati kati ya watu waliooana,
and the adultery being committed.
na uzinzi unafanywa hapo, mume na mke.
The husband and wife. But Brother Branham says it's something more than that.
Ndugu Branham anasema ni zaidi ya hapo, unabii kwa kanisa.
It's a prophecy of the church. So we know that adultery is so much deeper than a physical situation.
Unajua kwamba uzinzi ni wa kilindi kuliko unavyoonekana kikawaida.
He says this.
Anasema hapa,
Do you know that physical fornication
je, unajua uzinzi wa kimwili
is the very same spirit that lies in organized religion?
ni roho ile ile ambayo ipo kwenye madhehebu?
It's the spirit of fornication
Roho ya uzinzi
is the spirit of organization.
ndio roho ya madhehebu.
Now, to me, that's pretty deep.
Sasa hicho kwangu ndivyo iko hivyo hivyo.
So what is the adultery?
Sasa uzinzi ni nini?
What we want, what the goal is, is that our faith
Tunachotaka ambapo Mungu ni nini? Kwamba imani, lengo ni nini? Imani yetu
is unadulterated,
isigoshiwe,
so that we have an unadulterated faith for the rapture.
ili tuwe na imani isiyochafuliwa kwa ajili ya kunyakuliwa.
It's not talking about a physical, just a physical.
Hazungumzi tu ya kimwili,
It's talking about your faith.
anazungumzia imani yako.
That your faith will be unadulterated for the rapture.
Imani yako isichafuliwe, iwe ili kwa ajili uweze kunyakuliwa.
And this message produces it.
Na huu ujumbe unaizaa hiyo imani.
Amen.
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 Am I still on African time?
Je, bado nina muda wa kutosha?
Not American time. Not American time.
Sio muda wa Marekani.
African time.
Nataka muda wa Kiafrika.
Tanzanian time.
Wakati wa Kitanzania kweli kweli.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let me just lay this foundation and we'll move right into our message here.
Hebu niweke tu msingi. Alafu ndipo ninawakaribishe kwenye ujumbe wetu hapa.
Amen. Now, this unadulterated faith
Amen. Sasa hii imani ambayo haijagoshiwa
comes by the sacred trust
inakuja kwa imani, kwa nguvu za kutosha,
that the prophet brings to us, the responsibility to prayer, the responsibility to prayer and to the word and to Christ.
ambapo nabii anatukumbusha wajibu wa kuomba kwa Kristo.
He says that in the message, The Invisible Union.
Anasema hivyo kwenye muungano usioonekana.
I love for you to go get that
Natamani muende mkasome hilo na msikize.
and listen to it. Is it in Kiswahili? Is it in Swahili? Yeah.
Yeah, it's there.
All right. Amen. Praise the Lord.
Upo pia kwa Kiswahili, muungano wa siri usioonekana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, at the closing of that message,
Sasa alipokuwa anamalizia huo ujumbe,
Brother Branham brings the sacred trust.
nabii alileta kuaminiwa kutakatifu.
Paragraph 101, he says, what a sacred trust, what a responsibility.
Kifungu cha 101 anasema sasa ni kuaminiwa kiasi gani? Ni wajibu wa kiasi gani
To a woman, she's a type of the church,
kwa mwanamke? Yeye ni mfano wa kanisa.
which has the same responsibility.
Kanisa lina wajibu ule ule
As a woman has a sacred responsibility
kama mwanamke alipo na wajibu wa utakatifu,
to her motherhood, to her virtues, to her husband.
alafu na wajibu wa umama na wajibu wa usafi kwa mumewe.
The church has a sacred responsibility
Kanisa linao wajibu uliotukuka
to prayer and to the word and to Christ,
kuomba na kusikiliza neno na kwa Kristo.
just the same as a woman has.
Wajibu wake ni sawa na wajibu wa mwanamke.
So he's bringing the natural and the spiritual.
Kwa hiyo anavyoanisha ya kimwili na hii ya kiroho, usafi, umama na kuweza kuwa mama.
Virtue, womanhood, and then motherhood. Now, Brother Branham, at the end of this message,
Ndugu Branham alipokuwa anamalizia ujumbe,
he's been preaching for 2 hours and 23 minutes.
alihubiri masaa 2 na dakika 23,
It's time to give the altar call.
na ni wakati alipoita mwito wa madhabahuni
He brings in all these tremendous truths on justification.
ndipo analeta kweli hizi za ajabu juu ya kuhesabiwa haki.
He opens up Romans 7 in a way that we've never seen before.
Anaifungua Warumi 7 tofauti na kabla ambavyo tumewahi kuiona kabla.
And at the end of his message,
Na alipokuwa anamalizia ujumbe wake, ilionekana kama amechukua muda mrefu sana,
it looked like it was getting late. But he labors. He labors and makes an altar call.
lakini alikuwa anaugulia na kuita mwito wa madhabahuni.
And in the altar call, it was just a few brothers that came up.
Na mwito wa madhabahuni walikuja ndugu wachache tu.
And he said, the brothers coming up.
Akasema, ndugu njoeni.
The sisters are not coming because they think I'm against them.
Wadada hakutokea hata mmoja, kwa sababu wanafikiri mimi nawapinga.
They don't know that I'm really for them. I'm really for them.
Hawajui kwamba nipo hapa kwa ajili yao.
So he pulls on the crowd a little bit.
Kwa hiyo akavuta kuwabembeleza kidogo, ndipo watu wakaanza kuongezeka.
And then many people start to come. Then the altar is full.
Basi mimbara ikawa imejaa, akaanza kuomba pamoja nao, na ule upako ulikuwa juu yake,
And he begins to pray with them. And the anointing is on him. And he's still there laboring.
bado yuko pale, ana utungu, anaugulia.
If you were listening to the tape, you might want to turn it off at that point,
Kama unasikiza hiyo kanda, ukifika hapo unatamani hata uzime,
because it looks like his message is over.
kwa sababu inaonekana ameshamaliza ujumbe.
Oh, but don't turn the tape off.
Oh ndugu, usizime kanda kabla haijaisha, endelea kusikiza.
Keep listening. He was laboring.
Alikuwa na utungu wa kuzaa,
And then the Spirit pulls him into the altar.
na ndipo Roho akamvuta kwenda mimbari, kwenye madhabahu.
And this is what he says in paragraph 379.
Sikiza anachosema hapa katika maombi,
Paragraph 379.
katika kifungu cha 379.
Believe this to be the truth.
Naamini kuwa ni kweli.
Some of you that really believe this to be the truth,
Baadhi yenu ambao mnaamini kuwa hii ni kweli,
that we're entering into another age.
kwamba tunaingia kizazi kingine,
We're entering the rapture age.
tunaingia kizazi cha kunyakuliwa.
You know, the church can't go in its condition,
Unajua kanisa haliwezi kuingia likiwa na hali hii,
and it can't get any better.
na haliwezi kujisaidia chochote,
It must get worse.
lazima liharibike zaidi.
Let me stop.
Right there.
Hebu nisimame kidogo hapo.
This quotation right here, the denominations don't know about it.
Hii nukuu hapa, madhehebu hawana habari nayo.
They're thinking it's going to get better.
Wanafikiri wao wanakuwa wako vizuri zaidi.
They're trying to have a revival.
Wanajaribu kuwa na uamsho kila siku.
But we know the prophet Elijah
Lakini najua nabii Eliya
in the Old Testament said it's not going to rain.
Agano Kale alisema haitanyesha.
It will only rain when I call for it.
Itanyesha tu nitakapoiita.
And here is Elijah.
Na hapa yupo Eliya.
It's not going to get better.
Halitakuwa kanisa bora, litaharibika zaidi.
It's going to get worse. It's going to get worse.
Litaharibika zaidi.
And the church is not ready for the rapture.
Na kanisa haliko tayari kunyakuliwa.
He said it.
Alisema hivyo.
And then he labors on.
Ndipo akaendelea hapa.
It must get worse.
Lazima liharibike zaidi.
How many knows that?
Wangapi wanajua hilo?
Say amen.
Sema amina.
It's got to get worse.
Lazima liharibike zaidi.
And it can't go like this.
Na halitaweza kunyakuliwa likiwa hivi.
It's got to be something.
Lazima kitu fulani kifanyike kinachoendelea sasa.
It's moving right now, friend. It's on.
Kinaendelea.
The move is on for the bride.
Mwondoko unaendelea kwa bibi harusi.
That thus saith the Lord.
Hiyo ni hivi asema Bwana.
Glory.
Utukufu.
Oh my.
Oh jamani.
That little part
Hiyo sehemu ndogo
was laying in the tape.
iliwekwa kwenye kanda mwishoni mwa kanda,
At the end of the tape, at the altar call of the tape.
wakati anafunga funga kanda akasema, lakini bibi harusi, mwondoko unaendelea kwa bibi harusi.
And he said, it's on. The move is on for the bride. Thus saith the Lord.
Hivi asema Bwana.
Amen.
Amen.
Let me ask you, saints, are you in the move of God?
Hebu niwaulizeni watakatifu, je, upo kwenye mwondoko sasa?
If you're in the bride, the move is on for you.
Kama wewe ni bibi harusi, safari yaendelea kwako, na tunatembea kwenda juu, hatuendi chini, tunaenda juu, tunasonga juu
I got to move up higher. I got to move up deeper. I got to move up with an unadulterated faith.
tukiwa na imani ambayo haijachafuliwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You got to eat the whole tape.
Unapaswa usikize kanda mpaka mwisho. Hey.
Eat it all.
Kula chote. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because in there was thus saith the Lord.
Kwa sababu mwishoni kabisa ndo kuna hivi asema Bwana.
Now this message is my message.
Sasa huu ujumbe ni ujumbe wangu mimi.
This Bible is my Bible.
Hii Biblia ni Biblia yangu mimi.
Now, it could be your Bible too.
Inaweza kuwa ni ya kwako pia, inaweza kuwa ni ujumbe wako pia, lakini ujumbe huu ni wa kwangu kabisa.
It could be your message too. But this message, it belongs to me. Brother Branham is my prophet.
Ndugu Branham ni nabii wangu mimi.
It doesn't matter what anybody else said.
Sihitaji mtu mwingine anafanya nini.
God sent me a mighty prophet, a mighty message, and it's my message.
Mungu aliniona mimi, akanitumia nabii mkuu, akanitumia ujumbe mkuu, na huu ni ujumbe wangu kabisa.
So,
Hey, hivyo ndugu zangu, hii ndio sababu
my brothers, this is why I handle it the way I do. I handle it the way I do.
ninalifanya ninavyofanya, kwa sababu ni ya kwangu.
It's because it's mine. I go into it.
Nimezama ndani yake,
I read it. I believe it.
nimeishi tayari na ninafurahia sana.
I'm excited about it. You don't have to be excited.
Wewe hupaswi kufurahia, wengine hawapaswi kufurahia,
The others don't have to be excited. But for me and my house,
lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
we will serve the Lord. Glory.
Tukufu.
Amen.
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 So what I started to do,
Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kufanya, ndugu Hughes,
Brother Hughes, over the last 3 years, Brother Hughes,
juu ya miaka miwili iliyopita,
what the Lord has done for me
Mungu amenifanyia nini?
is I stopped asking permission
Niliacha kuomba ruhusa
to say amen to the word.
ili kuitikia amina kwenye neno.
So I don't have to call brother so-and-so
Kwa hiyo nilipaswa kuita ndugu fulani fulani na namuomba, hiyo ni sahihi?
And ask him, is it okay to say amen to this vision or this part or that part?
Ili aitikie amina, hiyo ni kweli? Au sehemu hii au ile sehemu?
Brother, what do you think?
Ndugu, unaonaje pale?
Pastor, what do you think?
Mchungaji, hili unalionaje?
No, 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 no.
Hapana, sifanyi tena hivyo.
If the prophet said it, I'm going to say amen.
Kama nabii amesema, mimi nitaitikia amina.
Because it's my message, my prophet, my Bible, my Lord Jesus.
Huu ni ujumbe wangu, huyu ni nabii wangu, hii ni Biblia yangu, huyu ni Mungu wangu Yesu. Amen.
Hallelujah.
Glory.
Glory. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The move is on for the bride.
Safari inaendelea kwa bibi harusi.
So Brother Branham goes into the labor pains that a true church should be going through.
Hivyo ndugu Branham, wale walikuwa wameenda kanisa ambapo la kweli linapaswa kuelekea kwenye utungu wa kuzaa.
The labor pains that a true church should be going through.
Kanisa la kweli lazima lielekee huko.
A true church is not ashamed of Acts 2:38.
Kanisa la kweli halioni aibu ya Matendo 2:38, halioni aibu
It's not ashamed of somebody getting happy because of the word.
wa mtu fulani akifurahia neno, halioni haya
It's not ashamed of the children that are born.
wa mtoto mpya anapozaliwa, halioni aibu.
It's not ashamed of this message.
Hapana, huu ujumbe
A true church is not ashamed of the Lord Jesus Christ
wa kweli hauna haya kumtangaza Yesu Kristo,
or his servants.
wote walio watumishi wake.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So it's in this birth,
Kwa hiyo ipo katika utungu wa kuzaa, utungu wa kuzaa, na tulishirikiana haya mambo jana.
the labor pains. We shared it with you yesterday that God was going to increase Israel
Mungu ataenda kumwongeza Israeli kwa kumfanya afanikiwe sana.
by making them more fertile, so they didn't have to proselyte from the other churches or other nations.
Kwa hiyo hawakupaswa kuigiza chochote kutoka kwenye kanisa ama madhehebu yoyote.
They can grow their own members
Wana uwezo wa kujenga na kuanzisha vitu vyao wenyewe, na wakapanda mbegu zao wenyewe, alafu wakaitazama zinavyokuwa, alafu wale matunda kwenye ule mti.
by planting the seed and then watching it grow and then eating the fruit from the tree. Amen.
Amen.
Now, what we have today in this making of the firstborn
Sasa tuna kitu gani leo katika kuumbwa kwa wazaliwa wa kwanza?
is the birth order.
Ni utaratibu wa kuzaa.
Now, the birth order was a very, very important position
Utaratibu wa kuzaa ilikuwa ni mahali pa msingi pa muhimu mno katika familia.
in a family. And how many know what that birth order was?
Na unajua ule utaratibu wa kuzaa ulikuwa ni kitu gani?
It was the firstborn.
Mzaliwa wa kwanza alikuwepo.
Every family has one.
Kila familia ina mzaliwa wa kwanza, si ndio?
How many here are firstborn? Let me see your hand.
Wangapi hapa ni wazaliwa wa kwanza? Nione mikono yenu juu.
Firstborn, let me see your hand. Firstborn.
Wa kwanza, waliozaliwa wa kwanza nyumbani kwao.
Firstborn over here.
Mzaliwa wa kwanza huyu hapa.
Brother Branham was a firstborn.
Ndugu Branham alikuwa ni mzaliwa wa kwanza.
My wife, she's a firstborn.
Mke wangu ni mzaliwa wa kwanza.
Now, firstborns, you got to watch them.
Sasa wazaliwa wa kwanza lazima uangalie vizuri.
They're special.
Hao ni watu maalum.
Even the science knows
Hata ishara zinajua
the order in which you're born,
nafasi uliozaliwa, jina lako ulilopewa,
your name, how you're raised, all those things make a difference.
ulivyolelewa, hayo mambo yote yana msingi mno.
And this order of the firstborn
Sasa hii nafasi ya mzaliwa wa kwanza
was hallowed or elevated
ilikuwa imetangazwa ama kuinuliwa zaidi, kwa sababu katika Israeli
because in Israel, when they were coming out of Egypt, the firstborn's life was at danger.
walipotoka Misri, uhai wa wazaliwa wa kwanza ulikuwa kwenye hatari.
And so the Lord
Hivyo Bwana
hallows that position.
akaitukuza hiyo nafasi ya mzaliwa wa kwanza.
Now in Exodus chapter 4,
Sasa kwenye Kutoka 24,
when Moses is talking to Pharaoh,
Musa alipokuwa anazungumza na Farao,
Exodus chapter 4, verse 22.
Kutoka 24:22.
Now I'm closing.
Sasa ninafunga.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
That doesn't mean anything.
Hiyo haimaanishi chochote.
I'm closing.
Ninafunga.
What does it mean when you hear the preacher say, I'm closing?
Inamaanishaje? Ukisikia mhubiri anasema hivyo, ninafunga, haimaanishi chochote.
It doesn't mean anything. Everybody ain't smiling.
Kila mmoja anatabasamu.
Let me see you smile just for a moment.
Hebu nione hizi tabasamu za watu kubwa kubwa zaidi.
The brother in the back, I don't see you smiling in the back there. This one here.
Nimeona tabasamu nzuri sana kule nyuma.
Let me see you smile.
Nataka nione mkiwa mnatabasamu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Look at this scripture here just for a moment.
Hebu tusome ile andiko hapa kwa muda kidogo.
Exodus chapter 4,
Kutoka 4:22.
verse 22. And thou shalt say unto Pharaoh, thus saith the Lord,
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi,
Israel is my son, even my firstborn.
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
And I say unto thee, let my son go, that he may serve me.
Nami nimekwambia, mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia.
And if thou refuse to let him go, behold, I will slay thy son, even thy firstborn.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende, angalia basi mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza.
Now, what kind of talk is this?
Sasa ni habari gani hii?
Moses comes to Pharaoh
Musa amemwendea Farao,
and tells Pharaoh, the Lord said,
anamwambia Farao, Bwana amesema
let my son Israel go.
mruhusu mwanangu Israeli aondoke.
Your son?
Mwana wako yupi ni wa kwako?
Which one is your son? All of them.
Wote.
That's my son.
Huyo ndio mwanangu, mruhusu aondoke ili aweze kunitumikia.
Let him go so that he may worship me. And in this great covenant,
Katika hili agano kuu, hii nafasi ya mzaliwa wa kwanza imeinuliwa sana.
this position of the firstborn is hallowed. Now, to save a little bit of time, we read a part of it for you,
Sasa ili kuokoa wakati, tulikuwa na sehemu yake kwa ajili yenu.
how all of Israel had firstborn.
Israeli wote wazaliwa wa kwanza.
And then in Numbers 3, the Levites became the firstborn.
Sasa katika Hesabu 3 Walawi wakafanyika wazaliwa wa kwanza.
And so let's look at that just for a moment. In Numbers chapter 3, verse number 5.
Labda tuliangalia hilo kwa dakika. Hesabu 3:5.
Now, can you say praise the Lord?
Unaweza kusema Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Numbers chapter 5, Numbers 3.
Hesabu 3
In verse number 39.
kifungu cha 39.
For all that were numbered of the Levites, which Moses and Aaron numbered at the commandment of the Lord throughout their families, all the males from a month old and upward were 22,000.
Hao wote waliohesabiwa katika Walawi ambao Musa na Haruni waliwahesabu kwa amri ya Bwana kwa jamaa zao, waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 22,000.
Verse 40, and the Lord said unto Moses, number all the firstborn of the males of the children of Israel, from a month old and upward, and take the number of their names.
40. Kisha Bwana akamwambia Musa, wahesabu waume wote wazaliwa wa kwanza katika wana wa Israeli tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, wahesabu majina yao.
Verse 42, and Moses numbered as the Lord commanded him all the firstborn among the children of Israel.
42. Musa akahesabu kama Bwana alivyomwagiza wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli.
And all of the firstborn males by the number of the names from a month old and upward of those were numbered them were 22,263 and 13.
Wazaliwa wa kwanza wote walio waume kwa hesabu ya majina tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, katika hao waliohesabiwa kwao walikuwa 22,273.
Verse 45.
Kifungu cha 45.
Take the Levites
Watwae Walawi
instead of all the firstborn among the children of Israel, and the cattle of the Levites instead of their cattle, and the Levites shall be mine. I am the Lord.
badala ya wazaliwa wa kwanza katika wana wa Israeli, na wanyama wa Walawi badala ya wanyama wao, na hao Walawi watakuwa watu wangu, mimi ndimi Bwana.
Now, if you take time and you read the rest of the chapter,
Kama utakuwa na muda ukisoma sehemu iliyobakia ya sura hii, Mungu anachomwagiza Musa
what God is telling Moses is to take all the firstborn of Israel,
ni kuchukua wazaliwa wote wa kwanza wa Israeli
22,273
22,073 watoto wa kiume kuanzia mwezi mmoja
male children, 1 month old, 22,273.
22,073.
Then he tells them to go to the tribe of Levi
Amwambie ende kwenye kabila la Walawi
and count all the male
awahesabu wanaume wote
for 1 month upward,
walio na umri wa mwezi mmoja kwenda juu,
and there was 22,000.
nao walikuwa ni 22,000.
So that left a difference of 273.
Kwa hiyo kulikuwa kuna tofauti ya 273.
And the Lord tells Moses, the 273 need to take 5 shekels.
Na Mungu anamwambia Musa, hawa 273 alichukua
5 shekels to redeem the overage.
vifungu vitano ili aweze kuwakomboa hawa waliobaki.
Give that to Aaron
Akampa Haruni,
and let him give it to his sons
na Haruni awape wanawe ili aweze kutengeneza kwa sababu sasa
to make up the balance. Because now he's shifting the firstborn responsibility
anahamisha wajibu wa wazaliwa wa kwanza kutoka kwa Waisraeli wote, utaenda tu kwenye kabila la Walawi.
from all of Israel to only the tribe of Levi. How many can say amen?
Unaweza kusema amina?
He shifts it.
Anahamisha.
And we'll see this shift in the scripture a number of times.
Na mara nyingi Mungu amefanya hivyo kwenye maandiko.
Now, why the tribe of Levi?
Kwa nini lichaguliwa kabila la Walawi?
Now, the Levites are a very special people.
Walawi walikuwa ni watu maalum sana.
If you follow them in the scripture,
Kama utawafuatilia kwenye maandiko, ni watu ambao inavutia sana.
very interesting. We see them come on the scene in Exodus chapter 32,
Unaona wanakuja kuonekana kwenye Kutoka 32 kifungu cha kwanza.
verses number 1. And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron and said unto him, Up, make us gods which shall go before us.
Na
For this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we don't know what's become of him.
hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyomkuta.
My, it's amazing how people change.
Angalia watu wanavyobadilika.
It was just 40 days.
Siku 40 tu.
He was only gone for like six weeks or so.
Ilikuwa ni kama majuma 6 tu hayupo.
40 days.
Siku 40 tu.
He told him in Exodus 24, he called all the elders together.
Aliwaambia katika Kutoka 24, aliwaita wazee wote,
They saw the Lord.
walimuona Bwana.
The Bible said so.
Biblia inasema hivyo.
Moses brings all the elders
Musa akawaleta wazee wote
to Exodus 24.
Kutoka 23,
And all the elders saw God.
na wazee wote wakamuona Mungu.
Okay, let's read it. Let's read it. We got time.
Hebu labda tusome.
Let's take a little bit of time here.
Tuchukue muda kidogo hapa.
Exodus chapter 24,
Kutoka 24.
verse number 9, quickly. You'll see why this was such a tragedy
Utaona jinsi ambavyo ni hatari
for them to fall away so soon.
kwa wao kuanguka kwa muda mfupi sana kiasi hicho.
He was only gone 40 days.
Siku 40 tu hajaonekana.
When you have it, say amen.
Je, unalazimika kusema amina?
Then went up Moses, Aaron, Nadab, Abihu, and the 70 of the elders of Israel. Exodus 24, verse 9.
Kutoka 24:9. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli.
And what does the Bible say?
Hiyo ndio Biblia inasema.
Verse number 10.
Kifungu cha 10.
And they saw the God of Israel.
Wakamwona Mungu wa Israeli.
And there was under his feet, as it were, paved work of sapphire stone.
Chini ya miguu yake palikuwa kama sakafu iliyofanyiziwa kwa yakuti samawi,
And as it were, the body of heaven in his clearness.
kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake.
And upon the nobles and of the children of Israel he laid not his hand. And also they saw God and did eat and drink.
Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu Wa wana wa Israeli wakamwona Mungu wakala na kunywa.
So these elders, there's no excuse.
Kwa hawa wazee hakuna udhuru, walikutana na Mungu
They saw God, and Moses instructed them,
na Mungu Musa aliwapa maelekezo,
wait here until I return.
ningojeni hapa mpaka nitakaporudi.
He takes Joshua with him.
Lakini akamchukua Joshua pamoja naye, wakapanda mlimani,
They go up to the mountain, and they're only going for 40 days.
na ni siku 40 tu,
And then the people start to backslide.
lakini watu wakaanza kurudi nyuma, na katika kurudi nyuma
And in backsliding, they started to do things that was sinful.
wakaanza kufanya vitu fulani ambavyo vilikuwa ni dhambi,
It was contrary to the word of God.
vilikuwa vinapingana na neno la Mungu.
So when Moses is getting all these revelations from God,
Hivyo basi Musa anapata ufunuo wote kutoka kwa Mungu.
the children of Israel is corrupting themselves.
Watoto wa Israeli wanajichafua wenyewe.
He comes down off the mountain.
Anashuka kutoka kwenye mlima,
He sees them in their nakedness.
anaona wako uchi, akauliza swali,
Then he asks the question, who is on the Lord's side? Who is on the Lord's side?
nani yuko upande wa Bwana?
Moses simply asked the question.
Musa aliuliza swali,
He didn't say, Brother so-and-so, can you come?
hakusema ndugu fulani mwimbishaji njoo, ndugu fulani nisaidie, dada fulani, ndugu fulani, ndugu fulani, ndugu Marko, ndugu John, naomba mje.
Brother Jones, will you help me? Sister so-and-so, brother so-and-so, Brother Mark, Brother John, would you come? Who's going to come and help me? No, he just said, who's on the Lord's side?
Nani atakuja nisaidie? Nani yupo upande wa Bwana?
And who stood up? Who stood up?
Na nani anasimama?
The Levites stood up.
Walawi wakasimama.
Amen.
Amen.
They don't even know what they're going to do.
Hata wajui anataka waambie nini.
They just know they're on the Lord's side.
Wao wanajua wapo upande wa Bwana.
Moses could have said,
Mungu, Musa akasimama.
who is on my side?
Angeweza kusema nani yupo upande wangu?
Because Moses' side
Kwa sababu upande wa Musa ndio upande wa Bwana.
was the Lord's side.
Amen.
Who's on the Lord's side?
Hapana, hapana Bwana.
Who's on the Lord's side?
Nani yupo upande wa Bwana?
I asked a question this morning.
Na waulizeni asubuhi ya leo, nani yupo upande wa Bwana?
Who's on the Lord's side? Let him say amen.
Na useme amina.
Who's on the Lord's side?
Nani yupo upande wa Bwana?
Let him say praise the Lord.
Na useme Bwana asifiwe.
Who's on the Lord's side?
Nani yupo upande wa Bwana?
I'm on the Lord's side.
Nipo upande wa Bwana.
And the Levites show up.
Walawi wakasimama.
And Moses tells them, grab a sword.
Musa akawaambia,
Grab a sword.
kamateni panga zenu, nendeni kule mkafanye kazi
Go through the company and start chopping devils.
na kuanza kufyeka mapepo.
He didn't actually say that, but let's
Hakusema hivyo, lakini sasa
go through the company with your sword.
nendeni kwenye kazi na panga zenu.
It might be your cousin.
Anaweza kuwa ni binamu yako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni rafiki yako.
It might be your brother. It might be your friend. But grab your sword.
Kamata upanga, nenda kafyeke,
Go through the company and take the sin out of the company.
fyeka dhambi yote itoke, itoe nje kabisa.
Take it out. And 3,000 men
Wanaume 3,000 walipoteza uhai wao.
lost their lives. Let's look at it one more time.
Sikiliza mara moja kwa umakini zaidi.
In Genesis 34.
Watu wa Israeli, watoto wa Israeli, kumbukeni
Now remember, coming out of Israel, and I have to close now.
walipotoka Israeli. Sasa nalazimika kufunga.
Coming out of Israel, coming out of Egypt, Exodus chapter 13 tells us that a mixed multitude went out with him.
Walipotoka kwa Israeli, walipotoka Misri, Kutoka 13 inatuambia kundi mchanganyiko liliambatana pamoja nao.
What was the mix?
Ule mchanganyiko ni kitu gani?
Was their blood mixed?
Ilikuwa ni mchanganyiko wa damu?
Was their race mixed?
Ulikuwa ni mchanganyiko wa rangi?
What was the mix?
Mchanganyiko ulikuwa ni wa kitu gani?
Was their nation mixed?
Ulikuwa ni mchanganyiko wa mataifa?
No, they were all Israel.
Hapana, wote walikuwa ni Israeli.
But the Bible said they were a mixed multitude.
Lakini Biblia inasema walikuwa ni kundi mchanganyiko.
The mix was their faith.
Amen.
The mix
Mchanganyiko Ulikuwa ni imani.
was their faith. You see, they didn't all believe the same way.
Wote hawakuamini vile vile.
So when the Egyptians look at Israel
Wamisri walipoangalia Waisraeli
and the Philistines look at Israel,
na Wafilisti wakiangalia Waisraeli, walionekana kama ni watu wale wale, lakini uhalisia ni kwamba hawakuwa wote sawa.
they look like one people. But the reality is they were not one people. Inside of the camp, there was a mixed multitude.
Ndani hapo kulikuwa na mchanganyiko,
And God always used the Levites
na Mungu wakati wote anatumia Walawi
to separate the mix.
kuchanganyisha mchanganyiko.
Amen?
Amen.
So we see this in Genesis 34.
Tunaona hii katika Mwanzo 34,
When Jacob
wakati Yakobo alienda kwa Shekemu
is going to Shechem and his daughter Dinah
na binti yake Dina
went to go party with the worldly group.
alienda kwenye sherehe la kundi huko.
She got into the wrong company.
Alikuwa na marafiki wabaya,
And this man fell in sin with her.
na hawa wanaume wakalala naye kwenye dhambi.
Hamor and Shechem, his father,
Haima na akaja kwa baba yake,
wanted to marry this girl.
walilazimisha kumuoa huyu msichana.
So this was a tremendous sin that happened.
Sasa hiyo ni dhambi kubwa sana ilitokea.
The reality is, she should have never been out there with them.
Kiuhalisia ni kwamba hakupaswa awe nje kwenye sherehe.
She got in the wrong company.
Yeye alikuwa na marafiki wabaya,
And she got into a situation
ikafikia mahali
that destroyed her virtue.
akachafua usichana wake.
And now, this unbeliever, uncircumcised, wants to marry her.
Na sasa huyu asiyeamini ambaye hata hajatahiriwa analazimisha kumuoa.
So they come to Jacob and they tell Jacob, we want your daughter and you can have our daughters.
Wakamwendea Yakobo, wakamwambia Yakobo, tunamtaka binti yako, na nyinyi nanyi mtaoa binti zetu.
You marry, we marry, and we'll become one people.
Nyinyi oweni kwetu na sisi tunaoa kwenu, tutakuwa ni watu wamoja.
And Jacob was listening to it.
Yakobo akawa anaisikiliza.
And Levi and Simeon were listening to it.
Sasa msikilize Mlawi Simeoni.
And Levi and Simeon said,
Lawi na Simeoni wakasema sawa, haina shida, lakini walikuwa na kitu kimoja,
okay, we agree. But you have to do one thing. You got to be circumcised.
nyinyi itabidi mtahiriwe kwanza,
You got to be circumcised.
lazima mtahiriwe kwanza.
And they maybe said, well, what's that? What does that mean?
Hata labda wakasema kutahiriwa ndo nini?
You got to be circumcised.
Kutahiriwa ndo nini?
You want to get married?
Mnataka kuoa dada zetu?
You really want to get married?
Lazima tuwatahiri,
You need to be circumcised.
lazima mtahiriwe.
Well, what does that mean?
Kutahiriwa ndo nini?
And they told him what it meant.
Wakamwambia kutahiriwa ni kitu gani?
Let me think about that.
Sema ngoja nikafikirie.
Okay, I agree.
Haya, haina shida, nitairini.
So he goes back to his village.
Kwa hiyo wakarudi kwenye kijiji chao, akawaambia wanaume wote kijijini, wandugu sikilizeni,
He tells all the men in the village, guess what, brothers? We're all going to get circumcised.
oh, kuna kutahiriwa.
If I was one of them brothers,
Kama ningekuwa mmoja wa wale ndugu zake,
that would be the time that I would move.
huo ulikuwa ndio wakati wa kuachana nao.
I'm going to another town.
Jamani, mimi naenda kabila lingine,
For what? I'm not getting married.
mimi sio ninayeoa, kwa nini nitahiriwe?
Okay, they agree to get circumcised.
Lakini wote lazima mtahiriwe.
They shook on it.
Wakashikana mikono, Tumeelewana?
Got a deal? A deal?
Tumeelewana?
Yes.
Imeisha hiyo.
We agree.
Tumekubaliana?
You agree.
Tumekubaliana.
But you're dealing with a Jew, though.
Lakini angalia, wanaenda kuchukua binti yako.
So Levi and Simeon grab their swords, go into the city, and cut everything.
Lawi na Simoni wakachomoa panga zao, wakaenda kwenye huduma, wakafyeka kila kitu, fyeka, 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 fyeka.
Slay it. Cut, chop, chop, chop. And Jacob says, you guys are too hard.
Na Yakobo sema yenyewe ni wakali mno,
The other nations aren't going to like us.
mataifa yote yatatuvamia.
And it was hard.
Na walikuwa ni Mungu.
But let me ask you the question.
Nikuulize swali,
In the grand scheme of things,
katika ukubwa wa wote hili,
did God want them to mix?
je, Mungu Alikuwa ni mapenzi yake wachanganyikane?
No, sir.
Hapana bwana, hapana, hapana.
No, no, no. And sometimes we make decisions that it seems hard.
Wakati fulani tunafanya maamuzi ambayo yanaonekana ni ya busara, inaonekana kama tumejitoa sana, lakini Yesu alisema hakuna mtu
It seems like we've given up a lot. But Jesus said, there is no man that has given up houses and lands,
ambaye anatoa nyumba na ardhi,
given up things for the gospel's sake.
anatoa vitu vyake kwa ajili ya Injili.
Mark chapter 10, Luke chapter 18.
Marko 10, Luka 18.
There is no man that was given up all these things, but he shall receive
Hakuna mtu aliyetoa mambo yote haya, lakini atapokea kwenye maisha haya mara 100 zaidi, zaidi ya kile alichotoa.
in this life a hundredfold back returned to him. So what is it, church?
Njoo kanisani, kanisa lichukue msimamo wa neno.
We take a stand on the word. It might cost our friends.
Inaweza akapoteza marafiki, anaweza akapoteza familia, lakini kaa na neno.
It may cost our family. But stay with the word. God will give it back to you.
Mungu atakurejeshea maradufu.
100-fold.
Wewe ndiye unatazamia, atakurejeshea vyote ulivyopoteza.
He'll give it back. Jesus said so. Jesus said so.
Yesu alisema hivyo, atakurejeshea yote, hata hapa mara 100.
He'll give it back in this life. Amen.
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 Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm serving the Lord Jesus.
Namtumikia Bwana Yesu.
I'm giving my life to him.
Mimi natoa maisha yangu kwake.
I put God first.
Mimi navutwa kwenda kwake.
I love him.
Mimi nampenda yeye.
He's my all in all.
Yeye ni kila kitu katika yote kwangu. Amen.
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 So they prevented the mix.
Kwa hiyo wakaingia kwenye mchanganyiko.
One last place we see is in Baal Peor.
Sehemu ya mwisho tunaiona ni kwa Billy Paul.
In Numbers chapter 24, 25.
Katika Hesabu 24-25.
At the great sin of Baal Peor. Baal Peor.
Katika sherehe ya Baali Peori.
This is Phinehas.
Sasa huyu ni Finehasi.
It's amazing.
Inafurahisha.
The Psalms picks him up too.
Zaburi nayo imemuonyesha.
Here in Numbers 25,
Katika Hesabu 25
you hear how Israel had corrupted themselves.
unaona kwamba jinsi ambavyo Israeli walikuwa wamejisaisha.
They joined themselves, verse 3, Numbers 25, verse 3.
Mathayo Hesabu 25:3.
Israel joined himself unto Baal Peor.
Sasa Israeli alijihudhurisha kwenye sherehe ya Baali Peori,
And the anger of the Lord was kindled against Israel.
na hasira ya Mungu ikawa juu ya Israeli.
And when Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron,
Lakini Finehasi mwana wa Israeli ambaye ni kuhani aliliona hilo jambo,
the priest, he saw it. He rose up from among the congregation.
aliinuka katikati ya mkutano,
He took a javelin in his hand
akachomoa mkuki mkononi mwake, akaenda kwenye hema
and he went into the tent in the name of the Lord.
kwa jina la Bwana.
Nobody told him to do it.
Hakuna aliyemwagiza ashike mkuki, hakuna mwingine angeweza kuchomoa mkuki.
No one asked him to do it. He saw the sin.
Yeye aliona mwenyewe, aliona mwenyewe dhambi kwenye hema, akashika mkuki, akaenda kupigana, akawachoma dhambi yao.
He saw the sin in the camp. So he grabbed a spear and he goes and attacks that sin. It looks hard.
Inaonekana ni katili, inaonekana ni gumu.
It looks tough. Maybe it's a friend or family member.
Labda alikuwa ni jamaa ya familia yake, wote walikuwa wana undugu wa karibu,
They were all related. But a plague had begun.
lakini pigo likaanza, watu wakaanza kufa kidogo kidogo kwa sababu ya dhambi.
And people were dying because of the sin. And this little brother
Huyu jamaa mdogo, huyu ndugu mdogo aliona pigo linaingia, aliona dhambi inaingia, akasema lazima kitu fulani kifanyike.
saw the plague. He saw the sin. He said, something must be done. So he grabs a spear.
Akachomoa mkuki, akakimbia kwenye kambi, akachoma dhambi itoke kwenye kambi.
He runs into the camp. Picks the sin out of the camp. And the Lord saw him.
Na Bwana alipomwona akasema, umefanya vema.
And he said, well done, Phinehas, Phinehas, God bless you.
Ndio Phineas, Mungu akubariki Phineas.
Phinehas, I give you a covenant.
Phineas, nitakupa agano sasa, nitakupa amani yangu kwa sababu umeyatimiza mapenzi yangu.
I give you my peace because you've done my will. God blessed him when he stood on the word.
Mungu akubariki, uwe mwenye nguvu na imara.
Amen.
Too.
Mungu akubariki wewe pia.
He'll bless you too.
Mungu akubariki wewe pia.
He'll bless you too.
Mungu akubariki wewe pia.
If you stand on the word.
Mungu akubariki kwa kusimama na neno.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, the Lord speaking to him, behold, I give unto him my covenant of peace,
Biblia inasema Bwana akamwambia, tazama, mimi nakupa agano langu la amani yangu, nawe utalipata, na wewe utamtafuta siku zote,
and he shall have it, and his seed after him, even the covenant of an everlasting priesthood,
hata agano la ukuhani wa milele.
because he was zealous
Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye bidii
for his God
kwa ajili ya Mungu wake,
and made an atonement for the children of Israel.
hata akamfanyia patanisho kwa ajili ya watoto wengine wa Israeli.
You know, it's amazing. David picks him up in the Psalms.
Unaona, wakati fulani Daudi alilichukua kwenye Zaburi, Zaburi ya 106
Psalms 106 captures this brother Phinehas.
inamuona huyu ndugu Finehasi.
And there was 24,000 people died
Walikufa watu 24,000
because of this plague.
kwa sababu ya hili pigo,
And how many more would have died
na wengi zaidi wangeweza kufa
if Pastor Phineas
kama mchungaji Finehasi asingelihubiri neno la wakati wake zaidi ya vile alivyolifanya.
didn't preach the word? More would have died. But Pastor Phineas, he saw the sin, so he brought it to the pulpit and he preached the word and it stopped the plague.
Mchungaji Finehasi aliona dhambi, akaikemea madhabahuni, akalihubiri neno na akasitisha lile pigo.
How many more Pastor Phineases do we have?
Tuna wachungaji wangapi akina Finehasi siku ya leo? Amen. Amen.
Amen.
Amen.
So now, it's a great shift that's happened.
Hivyo sasa ni mbadiliko mkuu umetendeka.
This firstborn position,
Hii nafasi ya wazaliwa wa kwanza
it was so desired of
ilikuwa ni nafasi inayopendwa sana,
that in Genesis 27,
kwamba katika Mwanzo 27
Jacob desired
Yakobo aliitamani awe mzaliwa wa kwanza.
to be the firstborn. He wanted it so bad.
Aliitaka hii nafasi,
He was reaching for it in the womb.
alikuwa anamuomba Mungu.
And somebody might come to Jacob and say, Jacob, there's nothing you can do.
Mtu mwingine angemwendea Yakobo, Yakobo, huna la kufanya, huwezi kuzaliwa tena.
You can't be born again. Esau is the firstborn.
Esau alishazaliwa ndo wa kwanza, wewe ni wa pili.
You're the secondborn. Just live with it.
Achana na hiyo kitu.
That's the way it's always going to be.
Hivyo ndivyo itakuwa hivyo hivyo siku zote.
But oh no.
Oh, hapana.
Jacob said, I got to have it.
Yakobo akasema, wewe nitaipata tu, ninajua hiyo nafasi nitaipata, naitaka hiyo nafasi, naitaka baraka, naitaka haki ya kuzaliwa, mpaka niipate.
I need that position. I need the firstborn. I need the blessing. I need the birthright. How can I get it? Where can I get it?
Nitajua nitaipata, lazima niipate.
I must have it. And then one day, the opportunity arrived.
Hata siku moja fursa ikatokea, na ndugu yake alikuwa na njaa,
And his brother was starving. And he didn't give him the birthright.
hata hakumpa haki ya kuzaliwa,
He didn't give the birthright the position that it held.
hakumpa nafasi ile alikuwa nayo, na yeye hakuithamini.
He didn't value it. And Jacob said, let's make a deal.
Yakobo akasema, haya, tufanye mpango hapa.
Deal?
Mpango, tunakubaliana sasa, nashughulika na wewe sasa.
Now you're dealing with a Jew now. We got a deal?
Tunakubaliana Esau,
Are you hungry?
una njaa kweli kweli?
How hungry are you?
Haya, una njaa kiasi gani?
I got this stew.
Nataka hata kuzimia.
Maybe some fufu with it on the side.
Nipate hata vibaba viwili vya chakula
Maybe some cassava.
na miogo ya kutosha,
Maybe some sweet spices.
nipate na viazi vitamu vingi.
Here, Jacob, you want it? Esau, you want it?
Esau, vipo kama unataka ninavyo.
Oh, yeah, I want it. Wait, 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 wait.
Nataka. Ngoja, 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 ngoja.
Let's make a deal.
Tukubaliane.
Are you really hungry?
Una njaa, unamaanisha kuwa na njaa?
Sign right here.
Haya, tusaini, tuandikishane hapa.
He signed his birthright away.
Akauza haki yake ya kuzaliwa, aliidharau
He despised it just so his belly could be full,
ili kwamba tumbo lake lijae,
just so he can have something to eat.
ili apate chakula.
And in the economy of God, God was looking at it.
Na kwenye uchumi wa Mungu, Mungu yuko anawatazama.
He despised the birthright.
Amedharau nafasi ya mzaliwa wa kwanza.
And then the great switch happened.
Basi mbadiliko mkuu ukatokea, wakabadilishana nafasi.
Switched over. A few years later, it's time for Esau to be blessed.
Miaka michache baadaye ni wakati wa Esau kubarikiwa,
So he goes to catch the meat for his father.
akaenda kuwinda mnyama kwa ajili ya baba yake, na mama yake alikuwa ni sehemu ya ile siri kuu.
And his mother was a part of the conspiracy. And she tells Jacob, go change your dress.
Akamwambia Yakobo, jibadilishe unavyovaa, sasa kuna chakula hapa, mwendee baba yako,
Here's some food now. Go to your daddy and ask your daddy to bless you
umuombe baba yako akubariki
with the firstborn blessing.
na baraka za mzaliwa wa kwanza.
So he goes in there.
Akaenda pale,
His daddy says, who is this?
baba yake anasema, huyu ni nani?
Oh, this is your son, Jacob.
Huyu ni mwanao Jacob.
Are you sure?
Una hakika?
Yes, it's Jacob.
Hakika ni Yakobo.
Are you sure? No, it's Esau.
Hapana, ni Esau.
Oh, yes, Esau.
Kama ni Esau sawa.
Let me feel your arm.
Hebu nione manyoya yako.
Yes.
Kweli.
Let's make a deal.
Sasa tufanye kitu hapa, tukubaliane.
No, they didn't make a deal. But the Lord placed on Jacob
Lakini Mungu alikuwa amemweka hiyo nafasi Yakobo, baraka za mzaliwa wa kwanza.
the blessing of the firstborn. And Jacob was blessed with the firstborn blessing.
Na Yakobo alikuwa amebarikiwa na baraka za mzaliwa wa kwanza.
And he gets out of there.
Akatoka pale, anamsifu Bwana.
Praise the Lord. Here comes Esau.
Esau huyo anakuja, wakati wa kuondoka katoroka, akatoropoka.
Time to go. Takes off. Esau comes looking for his blessing.
Esau amekuja naye anataka baraka zake,
And it had already been given.
lakini tayari zimetolewa.
He wept with a bitter cry.
Alilia na uchungu, kilio cha uchungu, amepoteza hizi baraka kuu.
He lost this blessing. The hands were switched over.
Mikono ilibadilishwa.
We see this again in Genesis 48
Tunaona hii siri katika Mwanzo 48 kwa Manase pamoja na Efraimu.
with Ephraim and Manasseh. As Israel is blessing Joseph's children,
Wakati Israeli anabariki watoto wa Yusufu, anabadilisha mikono,
he takes his hands and he guides his right hand over Ephraim
na mkono wake wa kuume unaenda kwa Efraimu na wa kushoto unaenda kwa Manase.
and his left hand on Manasseh. And Joseph said, no, Dad.
Yusufu akasema hapana baba.
But Israel said, yes, son.
Akamwambia hapana, ni hivi hivi,
The Lord is causing me to switch this blessing over.
Mungu ndiye aliyekunja mikono yangu ili baraka zipishane, na hizo baraka
And that blessing truly fell on Ephraim.
zikamwangukia Efraimu.
We see this blessing.
Tunaona hizi baraka.
Turn with me in your Bible to Psalms 89
Fungueni pamoja nami kwenye Biblia zenu, Zaburi ya 89
and verse number 20.
kifungu cha 20.
Psalms 89, verse 20. It's going to pick up another example of this firstborn position being switched over.
Zaburi ya 89 20 itatupa mfano mwingine wa nafasi ya mzaliwa wa kwanza ili inavyobadilishwa.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I have found David my servant.
Nimemwona Daudi mtumishi wangu,
Verse 1, with my holy oil have I anointed him.
nimempaka mafuta matakatifu.
Verse 27,
Kifungu cha 27,
also I will make him
nami nitamjalia
my firstborn,
kuwa mzaliwa wangu wa kwanza,
higher than the kings of the earth.
kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia.
Now, was David the firstborn king?
Sasa je, Daudi alikuwa ndiye mfalme wa kwanza kuzaliwa?
No, Saul was.
Sauli alikuwa ndiye wa kwanza, lakini Sauli alipoteza ile nafasi.
But Saul lost that position. He lost it because disobedience.
Alipoteza kwa sababu hakuwa mtiifu,
And then the Lord makes David
na Mungu akamfanya Daudi
his firstborn king.
awe mfalme mzaliwa wa kwanza.
We see this great switch happen again
Unaona tena hapo kubadilishana kunatokea pale msalabani, ambapo Myahudi alikuwa apate baraka zote
at the cross, where the Jew had all the blessing and the Gentile had nothing.
na mataifa hakuwa na chochote, lakini baraka zikapishanishwa na ule mbadiliko ulitokea pale.
But at the cross, there was a great switch that happened. All The blessing of Israel
Baraka zote za Israeli zipo juu ya mataifa.
is now on the Gentile. This is why we preach the cross, because it's at the cross where your nature is changed.
Hii ndio sababu tunahubiri msalaba, kwa sababu ni baada ya msalaba ambapo asili yako inabadilishwa.
At the cross, he'll take a beggar and make him a rich man.
Baada ya msalaba inakutoa kwenye mambo machafu.
At the cross, he'll make a sinner a saint.
Baada ya msalaba inamfanya mdhambi mtakatifu.
At the cross, he'll take your dirty sins and give you his righteousness.
Baada ya msalaba unatoa dhambi zako zote na anakupa haki yake yote.
At the cross, at the cross, where I first saw the light.
Msalabani, msalabani, mara ya kwanza nilipoona nuru yake.
If you're ever in your ministry
Kama umewahi kuwa kwenye huduma
and you can't see the cross anymore, you need to get back to the cross,
na huoni msalaba tena, unahitaji kurudi kwenye msalaba, kwa sababu ni msalaba unalifanya njia ya kupata ufunuo wa mihuri saba.
because the cross makes the way for the revelation of the seven seals. But you got to preach the cross, because at the cross, that's where you see the light.
Lazima tuhubiri msalaba. Ni pale msalabani, hapo ndipo tunaipata nuru.
At the cross, that's where your burdens are lifted.
Msalabani, hapo ndipo mazigo inatolewa.
At the cross, that's where he makes you a part of his bride.
Msalabani, hapo ndipo anahakikisha anampata bibi harusi wake.
Bless his wonderful name.
Je, hilo sio jambo zuri marafiki?
Oh my.
Oh jamani,
How many thank God for the cross?
hebu fikiria juu ya msalaba.
You thank God for the cross.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya msalaba.
It's at the cross where it all happens.
Hapo msalaba, yote yaliyotokea msalabani, hapo ndipo ufunuo umetokea msalabani.
That's where the revelation comes. Now, Brother Branham is going to tell us who Levi is.
Sasa ndugu Branham ataenda kutuambia Mlawi ni nani kweli kweli
He tells us in the message, Questions and Answers.
kwenye ujumbe wa maswali na majibu.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
If you can see what the temple was,
Kama unaweza kuona hekalu lilikuwa ni kitu gani,
that the Levites was the bride.
kwamba Mlawi ni bibi harusi.
Now when sin
Sasa wakati dhambi
is waking in on every hand,
ilikuwa inafanya kazi kwenye kila mkono,
the Levites is pulling their sword.
Lawi alichomoa panga lake.
The Holy Ghost born bride is standing out.
Aliye mzao wa Roho Mtakatifu, bibi harusi mzao wa Roho Mtakatifu alisimama,
They're pulling out their sword.
wanachomoa mapanga yao.
The bride is Levi.
Bibi harusi ni Mlawi.
The prophet tells us.
Nabii anatuambia hapa
He reads Revelation 7:17.
Ufunuo 7:17, ukisoma hilo andiko linatuambia
And he reads that scripture. And he tells us that it's the bride, it's the firstborn
kwamba ni bibi harusi, ni mzaliwa wa kwanza,
that does not go into the tribulation.
kwamba hapitii dhiki kuu.
We escape the tribulation because we're the firstborn.
Tunatoroshwa kwenye dhiki kuu kwa sababu sisi ni wazaliwa wa kwanza.
Oh, Holy Ghost Church, we're the church of the firstborn.
Kanisa lenye Roho Mtakatifu ni kanisa la wazaliwa wa kwanza,
We will go in the rapture.
linaenda kunyakuliwa
We come up in the first resurrection because of the position of the firstborn.
na kuja kwenye kunyakuliwa kwa sababu ya nafasi ya uzaliwa wa kwanza.
Praise his name.
Libarikiwe jina lake.
Now let me ask you, how many of you are the firstborn?
Sasa nikuulizeni, wangapi hapa ni wazaliwa wa kwanza?
Amen.
Amen.
The entire bride is now the firstborn.
Bibi harusi mkamilifu ndiye mzaliwa wa kwanza.
Where did it happen at?
Amen.
Where did it happen at?
Hiyo ilitokea wapi?
At the cross.
Pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani.
At the cross. At the cross. He made me a firstborn.
Ulinifanya mimi mzaliwa wa kwanza pale msalabani.
At the cross. He made me a member of the bride.
Ulinifanya mimi mshirika wa mwili wa bibi harusi msalabani.
At the cross. He saved me.
Aliniokoa. Amen.
Glory.
Tukufu. Amen.
He will make you
Yeye atakufanya wewe kuwa mzaliwa wa kwanza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu pale msalabani.
the firstborn through the baptism of the Holy Ghost at the cross. He'll switch your blessing on you.
Baraka zako Zilipishanishwa pale.
You remember he did it for Rahab?
Unakumbuka mambo ya Rahabu?
Remember Rahab?
Unamkumbuka Rahabu?
She was a harlot.
Alikuwa ni kahaba.
She was in the city that didn't believe.
Alikuwa kwenye jiji lisiloamini.
There was no believers there.
Hakukuwa na muaminiwa hata mmoja.
No church there.
Hakukuwa na kanisa.
But she heard the word of the Lord.
Lakini alisikia neno la Bwana.
And she took the word into her heart.
Akalichukua neno moyoni mwake.
And she got the answer that she needed.
Akahakikisha kwamba analiishi.
And when Joshua come into Jericho, he slew everything.
Joshua alipokuja Jeriko, Alifyeka kila kitu.
He killed everything.
Alifyeka kila kitu.
But he saw Rahab's house.
Lakini alipoona nyumba ya Rahabu,
And he saved Rahab.
akamwona pale Rahabu.
And at the same time, Achan was in the battle.
Wakati ule ule
Achan.
Akani alikuwa kwenye vita.
He was in the battle.
Alikuwa vitani.
And he stole some gold and stole some clothes.
Anaendelea kuiba nguo kwenye vita, anaiba, anaua, anaiba.
And God switched
Mungu akazibadilisha baraka.
Achan's position with Rahab.
Nafasi ya Akani akaichukua Rahabu.
Oh yes.
Ndio.
Read the scripture.
Someni maandiko.
He lost everything.
Akani akapoteza kila kitu.
But she gained everything.
Lakini Rahabu alipata kila kitu.
It's a great hour of great winners and great losers.
Wakati ule ule, wakati mshindi mkuu na mpotezaji mkuu.
I'm so glad we're great winners today.
Na furaha sisi ni washindi wakuu.
Where did it happen at?
Hilo lilitokea lini?
At the cross.
Msalabani.
At the cross.
Msalabani.
Where I first saw the light and the burden of my heart rolled away.
Nilipoona nuru yangu mara ya kwanza na mizigo yote ya moyo wangu ilipoondolewa,
It was there by faith.
ilikuwepo pale kwa imani,
I received a revelation.
na nikapokea ufunuo.
And now, and now, and now, I am happy for the rest of my life.
Na sasa, na sasa, na sasa nina furaha kwa maisha yangu yote.
Glory. God bless you.
Tukufu. Mungu awabariki.
God bless you, Church of the Firstborn.
Mungu alibariki kanisa la wazaliwa wa kwanza.
If you're a firstborn today, let me see your hand.
Je, wewe ni mzaliwa wa kwanza? Mungu akubariki.
How many firstborn?
Wazaliwa wangapi ni wa kwanza?
The firstborn go in the rapture.
Wazaliwa wa kwanza wanaenda kunyakuliwa.
God bless you, Pastor.
Mungu akubariki. At the cross, at the cross, where I first